Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa ajili ya kuweza kupeana taarifa kuhusu tukio lililotokea kijiji cha Imalamate, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 ambapo kama baraza tulipata taarifa Jumatatu, kwa maana tarehe 3 asubuhi, kwamba kuna mgodi wa XINYUAN ambao ni wachimbaji wa dhahabu. Inasemekana walitiririsha maji ambayo yaliingia kwenye mto Imalamate ambako kijiji cha Imalamate, wilaya ya Busega, na kusababisha vifo vya viumbe maji kwa maana ya aquatic species. Wananchi waliona samaki, vyura na ndege wanaopenda kukaa karibu na maji wakiwa wamekufa, na baadhi ya mifugo ambayo ilikunywa maji yale waliathirika kwa maana kushindwa kutembea na kula vizuri. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa, baraza liliunda timu ya wataalamu kutoka mamlaka mbalimbali, kwa maana kutoka NEMC yenyewe, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, ofisi ya mamlaka bonde ya Ziwa Victoria, ofisi ya madini, afisa madini kutoka mkoa wa Simiyu na wataalamu mbalimbali kwa maana maafisa kilimo, maafisa mifugo kutoka wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Lengo lilikuwa ni kubaini kwanza chanzo, kitu gani kimesababisha hiyo hali kutokea, lakini pia kuangalia ni madhara gani ambayo yalitokea. Lengo lingine lilikuwa ni kuchukua sampuli kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini la tatu lilikuwa ni kuchukua hatua za awali ili kuweza kupunguza madhara kwa wananchi pamoja mazingira na viumbe hai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 timu ya wataalamu kutoka hizo mamlaka kwa maana halmashauri, NEMC na mamlaka nyingine, tuko site tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa lengo hilo ambalo nimekwisha kulisema. Kutokana na janga hilo lilojitokeza, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa baraza, kwanza tunapenda kutoa pole kwa wananchi waliofika na madhila hayo. Kwa maana nyingine wananchi wa kijiji cha Imalamate ambao kwa namna moja au nyingine waliathirika na tukio hilo, tunapenda kuwapa pole.
Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa matukio haya yamefika mawili, tukio la kwanza ambalo limetokea mwezi uliopita, tukio la pili tena limetokea kwa kipindi hiki. Ninaomba hawa wawekezaji wa China watoke katika eneo letu ili mradi tunusurike.
Na maana kwamba ng'ombe zote hizi maji haya leo zimekunywa.
Mifugo hali ilivyoonyesha na udhaifu uliojitokeza umeuona mwenyewe. Pia kuna watu ambao tumewaachisha wameokota wale samaki waliokufa kwenye yale maji, na kama tusingewahi walikuwa wanaenda kutumika kwenye miji ya watu. Je, haya madhara yangeweza kufidiwa kwa namna gani? Mifugo wako maximum 60.
Nimepigiwa simu ng'ombe wangu wamepata shida ya kunywa maji ya mgodini. Sasa ng'ombe nimekuta wamezubaa, hawachungi, wamesimama tu hivyo hivyo.
Leo hii watoto wangu jana walikula hizo samaki, wameziokota hizo samaki, hatujui kwamba hao watu wataishije au watakuwa salama.
Uchenjuaji wa madini tunasimamishwa kwa muda, maana ule ndo unatoa yale maji yenye kemikali nyingi ambayo yanakuja kuathiri wananchi na viumbe ambavyo viko kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumesema wa stop, wanakuja Jumatano tunakutana na wamiliki wa mradi huu na waendeshaji wa mradi huu, wataalamu wa madini, wataalamu wa mazingira, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, wote tutakaa kudiscuss namna gani tunaenda kuyamaliza haya matatizo.
Kwa sasa hivi bado uchunguzi unaendelea, kwa maana tulichukua sampuli ziko kwenye ofisi ya mkemia mkuu, anaendelea kuzichakata. Kwa hiyo mara uchunguzi utakavyokamilika, basi hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini pia tunafahamu kwa sababu ule mto ambao umechafuliwa tumezuia kutumia kwa sasa hivi. Kwa tunaamini kwamba wananchi watakuwa wanakosa maji. Kwa juhudi pia zinaendelea kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuweza kupatikana kwa maji kwa chanzo kingine cha maji mbadala. Hivi leo tunavyoongea, wenzetu wa mamlaka ya usambazaji maji vijijini BUWASA wako kijijini pale Imalamate kwa ajili ya kujaribu kupitia wana visima vingapi ili tuone kama vitatosha, na kama vitatosheleza Kusambaza maji kwa wale wananchi tuweze kutafuta chanzo kingine cha maji. Hali kadhalika wale wananchi ambao wameathirika mashamba yao ambayo yamekauka, kuna wengine mipunga imekauka, nao tunaendelea kuwabaini kuweza kufanya tathmini ili waweze kulipwa fidia. Nitoe wito kwa wawekezaji wote wenye vyeti vya mazingira na wahimiza kuzingatia masharti yaliyowekwa kwenye vyeti vile. Wawekezaji wetu wamekuwa wakishapata cheti cha mazingira wanakitundika kwenye mbao na hawasomi masharti ya cheti.